Baba Maria, hapo tutakuwa tumefanikiwa sana. Lakini kwa kizazi kilipofika, mwalimu tusaidie kisaikolojia, tutumie mbinu gani kubaki eneo stahiki, kuwalea watoto katika njia zimpasavyo. Nje tupo kiroho tunawalea, lakini kwa muda mrefu saizi wanakuwa nje kuliko ndani. Na ndio maana nyumbani wewe unashinda na mtoto kutoka anarudi saa 12 jioni, akifika tu analala, asubuhi tena shuleni. Kanisani tunakaa na mtoto wako Jumapili peke yake, anakuwa nje zaidi. Kwa hiyo nilitamani kama tunaweza kuzisaidia jamii, shule, serikali, nini, tuunde mikakati, tuunde klabu mbalimbali. Jamani, ninaposema klabu sio maeneo ya kuuza pombe. Haleluya. Yaani ni vikundi mbalimbali vya kujadili namna gani ya kumlea mtoto impasavyo. Ingewezekana hata humu ndani leo tungefanya kimagrupu, liwepo kundi, liwepo kundi, liwepo kundi, lilete taarifa namna gani sahihi tunaweza kuwalea watoto. Kwa nini? Sisi tunasema alivyo baba ndivyo na mtoto atakavyokuwa. Kwa tukikakuta katoto kako hovyo tunajua ni, tukimkuta mtoto mchafu. Siku moja mimi nimeenda shuleni, mtoto wangu alikuwa anacheza kwenye vumbi, kumwangalia amechafuka, anakuja kunisalimia, nikasema subiri, nikamrushia jero mbalimbali ili watu wasijue kama ni msi amechafuka bwana. Asante teacher.
Njia za kuweza kufanya. Kwanza, kitu cha kwanza cha msingi tuelewe kabisa kwamba wakati sio sahihi. Yaani wakati wa Mungu kuanza kuja ndio unakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila engo ukiiangalia ni kati, yani na uharibifu. Au nyinyi hamuoni jamani? Yaani kila ukitazama ni kipindi pekee ambapo familia tunasema hazina maana, na hapa kuna watu wengi wanasema ndoa hazina maana. Kama tumefika hatua tunasema ndoa hazina maana, na wakati huu unasema ndoa hazina maana na una watoto, hivi watoto watakuwa na maana hao? Mtoto asiyetokea kwenye familia hana maana kweli kabisa. Kwa hiyo tumefika mahala ambapo miaka ya nyuma, kipindi cha Yesu, kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo na serikali ya Rumi ambayo ilikuwa inapinga vitu anavyofanya Yesu Kristo. Ndiyo maana sasa hivi ni kipindi pekee ambacho dini za kweli zinapingwa. Sasa hivi mtoto na miaka 2 inatakiwa aanze shule. Hivi ile jambo mnaliona nyinyi la kawaida? Mtoto mimi binafsi sioni kama kawaida. Mtoto niwaambie, mtoto anakuwaje? Mtoto akiwa mdogo, ukimpa kitu chochote anaweka mdomoni, si ndio? Hamjui kwa nini, lakini kuna maana kubwa sana. Na inatakiwa umpe vitu vingi aweke mdomoni, vitu ambavyo ni sahihi, ili atumie vizuri mdomo wake kukamilisha hiyo hatua yake. Akitoka hapo, huyo mtoto kila wakati anataka kujisaidia. Usimpige mtoto, usimkataze mtoto kujisaidia, mwache ajisaidie anavyotaka yeye, ila msaidie. Ikiwa unamzuia ni shoga wa baadaye. Naomba msikitike vizuri. Ikiwa mtoto wako akitaka kutitu na mpiga, hatiti, anakuogopa wewe. Matokeo yake hatumii matumizi sahihi kwenye kile ambacho anatakiwa kikamilishe ile hatua. Kile kinabaki kina uhitaji wa matumizi. Ukikigusa kidogo kinakuwa na sensitive. Kinakuwa na hisia. Watu ni mashoga kwa sababu maeneo yao ya kutoa uchafu yana hisia kali mno. Yakiguswa kidogo tu yanahitaji mapenzi, kwa sababu hakukamilisha ile hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya nne, mtoto akifikisha miaka 14 mpaka 18 anajisikia.
Raha sana anapotumikisha sehemu zake za siri. Kwa hiyo hakuna mtoto atakuwa bila kutumikisha sehemu zake za siri. Bwana Yesu asifiwe. Kutumikisha sehemu za siri, ndio maana watoto wenu wa form 4, form 3 hawashikiki. Ile ni hatua ya kibinadamu kwamba sehemu zake zina uhitaji huo. Mfundishe mtoto umuhimu wa sehemu hizo kwamba zisije zikao chanzo cha yeye kupotea, na akitumia vibaya itakuwa ni chanzo cha yeye kufa. Mfundishe. Sasa muda wa kufundisha wa miaka 4, 5, 3 hatuwafundishi wako shule. Kwa hiyo hakuna tunachowafundisha, hakuna tunachoachilia. Sasa hujaachilia chochote kwa mtoto wako, matokeo yako mtoto anafundishwa na walimu, anafundishwa na serikali. Kama mtoto wako anafundishwa na serikali, huyo mtoto ni bogus. Fundisho namba 1 la mtoto ni baba na mama. Msipende sana serikali iingilie kulea watoto wenu, mnakuwa mnatengeneza kizazi kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuja na program kama alivyosema hapa, nini kifanyike? Lakini nini kifanyike hakiwezi kufanyika kwa sababu ni wakati wa giza.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mwezeshaji wa somo. Nafikiri akina mama wameelewa pamoja na sisi wachache tuliopo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmeelewa somo hili lililopita? Tangazo. Kama umeelewa usiliache hapa, ukalitendee kazi huko utakakoenda.